Katika kipindi cha miaka 10 ya hospitali ya Benjamin Mkapa tumeshuhudia kupanuka na kuimarika kwa huduma za kibobezi, hatua ambayo ni muhimu katika utoaji wa huduma kwa wananchi, ambapo hivi sasa hospitali hii inatoa huduma zaidi ya 17 katika eneo la ubingwa bobezi. Napenda kuhakikishia kuwa serikali imejizatiti na kuweka mazingira wezeshi ikiwemo kutoa vifaa tiba, mafunzo kwa wataalamu na tafiti mbalimbali ili huduma hizi ziendelee kuwa bora na endelevu. Takwimu zinaonyesha ongezeko kubwa la wagonjwa wa saratani za aina mbalimbali kama saratani ya shingo ya mlango wa kizazi, saratani ya tezi dume, saratani ya matiti, saratani ya umio na saratani nyingine ambazo zinasababisha vifo vingi pale zinapochelewa kugundulika au kukosa tiba sahihi. Kwa sasa matibabu ya uhakika ya saratani yanapatikana katika hospitali ya Ocean Road pale Dar es Salaam na Bugando Mwanza peke yake. Hivyo mradi wa ujenzi wa kituo cha umahiri cha matibabu ya magonjwa ya saratani ambao jiwe la msingi tumeliweka leo utaongeza upatikanaji wa matibabu ya uhakika kwa wananchi wa kanda ya kati na mikoa jirani. Ninatoa wito kwa Wizara ya Afya kusimamia kwa karibu mradi huu ili kuhakikisha ujenzi na usimikaji wa vifaa tiba unakamilika kwa wakati na wataalamu wa kutosha wanakuwepo. Leo pia tumejulishwa juu ya mradi wa kimkakati wa kituo cha umahiri cha Jumuiya ya Afrika Mashariki cha upandikizaji uloto na sayansi ya magonjwa ya damu kitakachojengwa hapa katika hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma. Inatarajiwa kuwa mradi huu utakapokamilika utatatua changamoto ya matibabu ya upandikizaji uloto katika hadhi ya ubingwa bobezi kwa kutoa huduma ambazo hazipatikani katika ukanda wa Afrika Mashariki. Aidha, mradi huu utasaidia upatikanaji wa wataalamu wa magonjwa ya damu kupitia mafunzo na tafiti na hivyo kuongeza idadi ya wataalamu ambao kwa sasa ni wachache katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kwa ajili hiyo, kwa niaba ya serikali natoa shukurani za dhati kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kuridhia uanzishwaji wa vituo viwili vya umahiri vya kikanda kujengwa hapa nchini kupitia mkutano wa 25 wa kawaida wa Baraza la Kisekta la Mawaziri wa Afya, ambavyo ni kituo cha umahiri cha upandikizaji uloto na sayansi ya magonjwa ya damu kitakachokuwa chini ya hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma, na kituo cha umahiri cha sayansi ya afya ya kinywa na meno kitakachokuwa chini ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Magonjwa ya figo ni changamoto nyingine kubwa inayowakabili wananchi wetu. Nimetaarifiwa kwamba katika kukabiliana na tatizo hili, hospitali ya Benjamin Mkapa ilianza kutoa huduma za upandikizaji figo mwaka 2018 kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na shirika la Tokushukai la Japani. Hadi sasa idadi kubwa ya wagonjwa wamepandikizwa figo na wengine wanaendelea na huduma za usafishaji damu. Kwa bahati mbaya, asilimia kubwa ya wananchi wenye changamoto hii na wenye vigezo vya kupandikizwa figo hawana uwezo wa kugharamia matibabu haya. Kwa wasiofahamu, gharama za huduma za kusafisha damu mara tatu kwa wiki kwa mgonjwa mmoja ni shilingi 900,000, na hiyo ni mbali na gharama za usafiri, vipimo vya damu na dawa. Aidha, gharama za kupandikiza figo ni shilingi zisizopungua milioni 35 kwa mgonjwa, ukiacha gharama zinazolipwa na bima ya afya na maandalizi ya yule anayetoa figo.
Kwa kulitambua hilo, serikali ya Mama Samia katika kipindi cha mwaka 2023/24 mpaka 2024/25 ilitoa ufadhili wa zaidi ya shilingi milioni 700 kwa hospitali hii kwa ajili ya wagonjwa ambao hawakuwa na uwezo wa kugharamia matibabu hayo, ambapo wagonjwa 20 wamenufaika. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii ya Benjamin Mkapa ametuambia kwamba wamepokea ufadhili wa mradi wa ujenzi wa jengo la kituo cha umahiri cha upandikizaji figo chenye thamani ya Japanese yen bilioni 1.5 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 28. Ufadhili huu hakika utasaidia kuhakikisha kuwa huduma za matibabu ya figo zinapatikana kwa ufanisi, ubora na kwa gharama nafuu kwa wananchi wetu. Kupitia shirika hili, huduma za upandikizaji figo katika hospitali ya Benjamin Mkapa zilianzishwa, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wataalamu wazawa ambao wanatoa huduma ya upandikizaji figo kwa sasa. Serikali imedhamiria kuimarisha huduma za tiba za kitalii ikiwa ni sehemu ya mikakati ya kuboresha na kuimarisha sekta ya afya nchini na kuchangia kwenye pato la taifa. Mchango wa utalii wa tiba kwenye pato la taifa hivi sasa unakadiriwa kuwa shilingi bilioni 166.5, ambapo idadi ya wagonjwa wanaokuja kutibiwa nchini imeongezeka kutoka wagonjwa 5,700 mwaka 2021 hadi 12,180 mwaka huu 2025. Kwenye eneo la utalii tiba, natambua mchango wa hospitali ya Benjamin Mkapa unaotokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika miundombinu, vifaa tiba vyenye teknolojia ya kisasa na wataalamu waliobobea katika maeneo mbalimbali. Hatua hii inatoa fursa ya kuendelea kupanua huduma za utalii wa tiba zitakazowezesha wagonjwa kutoka nchi mbalimbali, hususan zile zinazotuzunguka kuja kwa wingi kutibiwa hapa nchini. Na huduma hizi zinachangia kuinua viwango vya utoaji wa huduma, lakini vile vile zitaendeleza mashirikiano kati ya nchi yetu na nchi jirani pamoja na kutuongezea fedha za kigeni. Aidha, nashauri hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ubia na sekta binafsi au halmashauri ya jiji la Dodoma iangalie sasa uwezekano wa kujenga jengo maalum kwa ajili ya huduma za malazi na nyinginezo kama chakula na fedha kwa ndugu na wagonjwa wanaotoka nchi jirani au mikoani, na hususan pale wanaposubiri matibabu au kuruhusiwa kurejea makwao baada ya matibabu. Ili kuzuia na kudhibiti magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza, ni lazima jitihada za makusudi zifanyike. Na miongoni mwa mikakati iliyopo ni pamoja na kupunguza vihatarishi vya magonjwa haya kwa kuelimisha jamii kuchukua hatua stahiki za kujikinga na maradhi, ikiwemo kuboresha mtindo wa maisha kwa kuzingatia ulaji unaofaa, kupunguza matumizi ya pombe, kuacha matumizi ya tumbaku, kufanya mazoezi na kuepuka tabia bwete. Mtindo wa maisha usiofaa ni miongoni mwa vihatarishi vikubwa vya magonjwa mengi yasiyoambukiza ikiwemo saratani. Natoa wito kwa Wizara ya Afya, madaktari na wahudumu wote wa afya, kwanza kwa wao wenyewe kujipatia elimu ya kutosha na kujiongezea ufahamu zaidi juu ya chakula na lishe bora na mazoezi stahiki ya viungo. Elimu kinga itolewayo izingatie kwa kadri itakavyowezekana elimu, aina ya kazi, kipato na mazingira ya mgonjwa kwa ujumla. Lakini pili ni kwa madaktari na wahudumu wote wa afya kuhakikisha kuwa elimu kwa umma kuhusu kujikinga na magonjwa inahusisha shule, vyuo, Taasisi za kidini, mashirika yasiyo ya kiserikali na taasisi nyingine za kijamii ili kuongeza jitihada za kutoa elimu ya afya na hasa ile inayolenga katika kuwakinga Watanzania na magonjwa ya kuambukiza na hata yasiyoambukiza ili kuepuka gharama kubwa za matibabu. Na waomba muwe wabunifu katika kutoa elimu. Tumieni njia mbalimbali na hasa teknolojia ya habari na mawasiliano pamoja na mifumo ya kidijitali ili kuwafikishia wananchi elimu hiyo muhimu. Tutumie hata kwaya zetu kama hii ya Chuo cha Utumishi wa Umma ambao wamekuwa wakitoa ujumbe kwa umahiri kabisa. Naomba tukumbuke ule usemi wa wahenga wetu kuwa kinga ni bora kuliko tiba. Ninatoa rai kwa Watanzania wote kuzingatia ushauri na elimu tunayopewa na madaktari na wahudumu wetu wa afya, ikiwa ni pamoja na maafisa maendeleo ya jamii, kwa faida yetu wenyewe na kwa faida ya taifa letu. Naomba Wizara ya Afya ishirikiane na Wizara ya Fedha, lakini pia shirika letu la nyumba TBA, lakini pia National Housing. Hebu muangalie uwezekano wa kuiuzia nyumba hospitali ya Benjamin Mkapa kwa utaratibu wa kulipia kidogo kidogo kadiri hali ya fedha itakavyoruhusu, na ni kama ilivyofanyika katika ununuzi wa nyumba za hospitali katika awamu ya kwanza. Ni muhimu sana madaktari wetu na wahudumu wengine wa afya wapate makazi jirani na eneo la hospitali ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Jambo la nne, naomba tena Wizara ya Afya mshirikiane na Wizara ya Fedha kuweka utaratibu wa kuwasomesha na kuwaendeleza madaktari hadi kufikia ngazi ya ubingwa na ubobevu katika kutibu magonjwa ya saratani, upandikizaji wa figo na upandikizaji wa uloto. Serikali imeendelea kutoa kipaumbele katika utoaji wa huduma za afya zenye ubora na zinazowafikia wananchi wote ili kuboresha afya zao. Serikali inatambua umuhimu wa afya bora kwa wananchi wake, kwani afya bora ni rasilimali muhimu kwa maendeleo. Maendeleo ya taifa letu yataletwa na wananchi wenye afya na wenye uwezo wa kuzalisha mali. Kwa ajili hiyo, ninawasihi madaktari na wahudumu wote wa afya katika hospitali hii na hospitali zote nchini kuzingatia kiapo chao cha maadili ya taaluma yenu, lakini pia kujituma na kutoa huduma zenye viwango na zinazomjali mgonjwa. Ninaielekeza Wizara ya Afya kwa kushirikiana na serikali mtandao IGA wahakikishe mifumo ya matibabu katika hospitali zetu za kitaifa na zile maalumu za kikanda kama Muhimbili, Bugando, KCMC, Mbeya Zonal Referral Hospital, Ocean Road Cancer Institute na hapa Benjamin Mkapa, tuhakikishe mifumo hii inasomana. Ninapenda kuitaka Wizara ya Afya shirikiane na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kutatua changamoto ya upungufu wa watumishi katika hospitali hii. Serikali kwa upande wake tutaendelea kuwekeza katika sekta ya afya ikiwa ni pamoja na kugharamia mafunzo ya wataalamu, upatikanaji wa dawa na vifaa tiba na upanuzi wa huduma kwa ujumla. Ninaitaka Wizara ya Afya ishirikiane na Wizara ya Fedha kutatua shida hii ya uhaba wa magari ambao unaikabili hospitali yetu hii. Na mimi niwahakikishie, nitakapokuwa nafikisha salamu zenu kwa Mheshimiwa Rais wetu akishapumzika kampeni ya leo huko aliko, basi na mimi nitawasemea ili muweze kupata magari haya mapema iwezekanavyo.